Tunazidi kuwaombea na kuwatakia kila laheri. Kwenye taarifa nyingine, onyo kali limetolewa kwa wamiliki wa nyumba walio na mazoea ya kumwaga maji taka ovyo kwenye barabara, haswa kipindi hiki cha mvua inayonyesha. Inahofiwa kwamba huenda uchafuzi huo ukasababisha kuwepo mkurupuko wa maradhi yanayotokana na maji chafu. Akitoa onyo hilo, waziri wa ardhi na mipango kaunti ya Kajiado Hamilton Pasena amesema kuwa wenye nyumba watachukuliwa hatua kali na wapangaji wa nyumba hizo kuamrishwa kuhama hadi watakaporekebisha hali. Wakizungumza mjini Kajiado katika kikao na wakazi wa mji uliopandishwa hadhi na kuwa manispaa kama vile Kitengela, Kajiado, Ngong, jinsi ambavyo watasaidiana na serikali ya kaunti kuona kwamba maeneo wanayoishi yamedumisha hali ya usafi.
Sewage mingi inamwagwa barabarani, kuna takataka mingi inatupwa kiholela, kama pale njia ya nyuma ya sokoni, takataka hapo inabebwa na lori hii wiki, wiki ingine imejaa, na tunahitaji haya maneno sisi wenyewe kama wananchi wa Kajiado tuchukue jukumu la kufanya hii usafi, sisi wenyewe kufanya usafi, lakini ni kuweka ofisi zilizowekwa na county na municipality kushishika, holding them responsible for those kind of things.
Ugonjwa hutokea hapo, ugonjwa yale hata inaitwa ile tunaita liquid based diseases, au yale yanatokea na uchafu huo, homa, hata saa ingine kolera, hata saa ingine magonjwa ya tumbo, yote hutokea na hiyo uchafu mnapeleka katika mitaro.
Tukimpata yeyote anafanya hivyo, which is against the laws of the county ya Plupa, tutahakikisha kwamba tumemshika, tumeprosecute na tunaweza hata kumnyima license, na kama kuna license tuta revoke. Kwa hivyo ningeomba raia wako na wema kwamba wakiona mtu ambaye anaachilia sewerage kwa neighborhood wa report kwa county. Tuko na county officers at the lowest levels, ndio tuweze kufuata cases kama hizo.
Mtazamaji, makala ya mwaka huu ya michezo ya shule za sekondari mhula wa